Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sala wasalam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tukiwa katika siku ya Ijumaa sawa sawa na 9 min Dhulqaada, mwezi 9 Dhulqaada. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha Sharh Shuruti Salati wa Arkaniha wa Wajibatiha, na bado tunaangalia katika hii tashahud ambayo ni nguzo tuliyosema, na tukasema hii ni nguzo ya 12 pamoja ya 11 na ya 12 ya julusu. Kwa hiyo maana ya tashahudi hii alivyoitafsiri shekhe ndio tunaendelea nayo. Ndio anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abad, Sheikh Badr bin Muhsin Al-Abad Al-Badri hafidhahu Allah Ta'ala, anasema wa qawluhu, na kauli yake Sheikh aliposema wa maana tahiyatu jami'u ta'dhimati lillahi mulkan wa istihaqan. Tumesoma kule nyuma aliposema Sheikh Muhammad Al-Wahhab maana ya tahiyatu maana yake jami'u ta'dhimati, yani utukufu, yani vitu vyote vyenye kutukuzwa, yani utukuzaji wa aina yoyote ule, lillahi ni wa Allah tu, tena yeye mulkan kwa kumiliki, wastihaka na kustahiki, yani yeye ndo anamiliki kutukuzwa na yeye ndiyo anastahiki kutukuzwa. Kwa hiyo utukuzwaji wote ule ni wake yeye Allah. Anasema mithlu al-inhinau, mfano wa kule kuinama hivi, warukuu na kurukuu, hivi vyote anastahiki Allah tu, wasujudu na kusujudi, walbaqai na kubaki, wadawamu na kudumu, vyote hivyo anastahiki Allah peke yake. Wa jamiu ma yu'dham bihi rabbul alamin, na vyote vile ambavyo anatukuzwa kwa vitu hivyo Bwana wa ulimwengu wote. Fahuwa lillahi, basi hivyo ni vya Allah tu. Faman sarafa minhu shay'an, basi yule atakayekipeleka chochote katika hivyo, lighairi llahi, kwa asiyekuwa Allah, Shekhe ndo akasema fahuwa mushrikun kafirun, basi mtu huyu ni mshirikina na ni kafiri. Mtasamehe, afya yangu kidogo haiko vizuri, ndio maana sauti mnasikia hivyo. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi, wal ibadatu haqqun lillahi, haqqullahi, na ibada ni haki ya Allah, kama qala, kama alivyosema Allah azza wa jalla, mshindi na mtukufu, amesema wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'buduni, sikuumba majini na binadamu isipokuwa nimewaumba wao waniabudu mimi tu. Yani maana yake anasema ma khalaqtu ljinna wal insa li ayi shay'in akhar, sikuwaumba majini na binadamu kwa jambo lolote jingine lile, ila isipokuwa khalaqtuhum, nimewaumba wao liya'buduni, waniabudu mimi, ay liyuwahiduni, maana yake wanipwekeshe mimi katika ibada. Hichi ndio nilichoumbia. Surati Dhariyati aya 56. Waqal, na amesema vile vile Allah, waqad ba'athna fi kulli ummatin, na hakika tumempeleka sisi katika kila umma rasula, mtume awaambie watu wake, an abudu llaha, ya kwamba nyinyi muabuduni Allah, wajtanibu taghut, na jiepusheni na kuviabudia vile ambavyo visivyokuwa Allah, vingine vyovyote vile jiepusheni navyo. Hii ndio kazi waliokuja kuifanya mitume. Mitume hawakuja wakasema sijui mtambueni Allah, yeye ndo anayetoa riziki, tambueni Allah. Hawakuwalingania watu wala hawakutumwa kazi hiyo. Hiyo kufanya tablighi sasa hivi. Lakini mitume hawakutumwa hiyo. Mitume wale ambao sio kama alivyosema mwenyewe Allah, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika sisi tulimpeleka katika kila umma mtume awaambie watu wake ana abudu Allah, ya kwamba muabuduni Allah, wajitanibu taghut, na jiepusheni na asiyekuwa Allah kumwabudia taghut yeyote asiye anayeabudiwa bi ghairi llahi, asiyekuwa Allah, huyu ni taghut. Sawa sawa, akaridhia au hakuridhia. Lakini kama hakuridhia na abudiwa mwenyewe, kama mfano kina Isa na wengine, hawana makosa yoyote, wale wametakasika na dhambi za aina yoyote, kama Isa bin Maryam na huyo Uzair walikuwa wanamfanyia nani Mayahudi kwa ndo mtoto wa Mungu Uzairu, akasema Uzairu bin Allah. Pia amesema waqala, na amesema Allah Taala, wama arsalna min qablik min rasuli, na hatujapeleka sisi kabla yako wewe Muhammadi mtume yeyote yule, illa nuhi ilaihi, isipokuwa sisi tunampelekea wahai yeye, tunamfunulia yeye wahai, annahu, kwamba hakika yake, la ilaha illa ana, Hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, faabuduni, basi niabudieni. Kila mtume anapelekwa na watu wake akawaambia hivyo. Kila mtume anakwenda kwa watu wake, hilo ndio analowaambia. Hakwenda kuwaambia kwamba nyinyi hakuna anayeumba isipokuwa Allah, hakuna anayetoa riziki isipokuwa Allah, hakuna anayetoa jua. Anafanya yeye kweli vyote hivyo, lakini hivyo ni yani katika fitra, katika umbile la binadamu hivyo ni maalum, vinajulikana kifitra kabisa. Fitra limeumbwa, kwani hii tauhidi markuzun ala alfitra, tauhidi hii rububia markuzun ala alfitra, imerekeziwa, imetiwa ndani ya umbile la kila binadamu na anajua. Ndio maana makafiri walikuwa wakiuliza kule, man khalaqa samawati wal ardi wama fihin, nani aliumba mbingu na ardhi na ndani yake? Sayaquluna Allah. Fa anna tusrafuna, waulize basi wapi mnageukiwa, kwa mpelekwa wapi? Mnatambua hivyo. Hiyo hii sasa haikuwa shani kubwa kwa watu, na hii kwa kukubali kwao huku wao hakuwafanya wao waingie katika Uislamu, walibaki katika ukafiri tu, walibaki katika ukafiri wao kwa sababu walikataa kumwabudu Allah peke yake. Huyo anasema na katika kafiri akasema Allah, wama arsalna min qablika min rasulin, na hatujapeleka sisi kabla yako wewe Muhammad mtume yote, illa nuhi ilaihi, isipokuwa tunampelekea wahai yeye awaambie watu wake, annahu, hakika yake, la ilaha illa ana, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, faabuduni, basi niabudieni mimi. Al-Anbiya aya 25. Fayajibu sarfu jamii anwa'i al-ibada, basi ina wajibu, ina lazim kuzipeleka aina zote namna zote za ibada lillahi, kwa Allah peke yake. Yani ibada zote tunazozifanya ambazo ziko kisheria, zimewekwa kisheria, sio utengeneze mwenyewe. Ibada ambazo zimekuja kisheria, zimefundishwa kisheria, basi uzifanye kwa ajili ya Allah tu. Wala yajuzu, haijuzu kabisa, wala haijuzu sarfu shay'in minha, kukipeleka chochote katika hizo ibada hizo, lighairihi, kwa asiyekuwa yeye Allah, lighairihi taala, yani kwa ajili ya kwa kinyume na yeye Allah taala. Haijuzu kuisarifisha aina yote ya ibada ile, iwe dua, istighatha, isti'ana, vyote vile haijuzu kuisarifisha kwa yoyote yule asiyekuwa Allah, kama wanavyofanya baadhi ya watu hawa. Fasalatu, basi salatu lillahi ni ya Allah, warukuu na rukuu vile vile, wasujudi na sujudu, vyote hivyo lillahi. Walistighatha na kutaka istighatha, msaada, kutaka msaada usaidiwe katika jambo fulani likuondokee. Wadua na dua vile vile lillahi, vyote ni vya Allah. Watawakkul na kutegemea ala Allah, na kwa juu ya Allah. Walisti'adha na kutaka kujikinga, kutaka Allah akukinge na jambo fulani sikupate, basi vyote billahi, ni kwa ajili ya Allah, ujikinge kwa Allah tu. Wa hakadha jamiu anwa'i ibada, na kama hivi namna zote za ibada lillahi, ni za Allah tu. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah azza wa jalla, qul inna salati, sema hakika swala zangu mimi, wa nusuki, na kuchinja kwangu, yani ibada zangu nyingine za kuchinja hizi za nini za hija, wa mahayaya, na kuwa hai kwangu, wa mamati, na kufa kwangu mimi, lillahi rabbil alamin, hivi vyote ni kwa ajili ya Allah bwana ulimwengu wote. Yeye ndo anastahili, maana yeye ndo ananifanya mimi hivyo na naishi kwa sababu yake yeye, na nafanya hayo kwa sababu yake yeye tu. La sharika lahu, hana mshirika yeye. Wabidhalika, na kwa hivyo basi ninavyofanya hivyo ndio umirtu, nimeamrishwa. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ndio mwanzo wale katika Waislamu, yani wenye kujisalimisha kwa Allah, mimi ndio wa mwanzo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani, kaambiwa na Allah sema hivyo. Al-An'am, aya ya Surat Al-An'am aya 162 mpaka 163. Kwa hiyo anasema waman sarafa shay'an, na yoyote atakayesarifisha chochote min anwa'i al-ibada, katika namna ibada, lighairi llahi, akamfanyia mwingine asiyekuwa Allah, fahuwa mushrikun kafirun, basi huyu mtu ni mshirikina na ni kafiri. Wa hadha alhukmu innama, na hukumu hii si vingine, huwa ala alitlaq, ni kwa kuachia moja kwa moja hukumu hii hivyo. Wa ala man balaghathu alhujja, na kwa yule ambaye ilomfilikia hoja. Yani kuna unasema kwa itlaq, maana kuachia mtu anayefanya hivi yote ni kafiri, lakini sio mtu muayyan ukamwambia wewe bwana unafanya hivi wewe kafiri, haijuzu kumwambia kama hivyo. Al-itlaq ni kuachia tu, maana yake mtu anayefanya jambo hili na hili, mtu anayeinama kwa ajili ya mtu mwingine sio kwa Allah, mtu anayefanya dua kumuomba mtu mwingine sio kwa Allah, basi huyu ni mshiriki na ni kafiri. Kwa humwainishi kwamba wewe unafanya hivi, haitakiwi hivyo. Waman balaghatuhu alhujja, na yule ambaye ilimfikisha hoja, ushamfikishia hoja ukamwelezea akafanya inadi akakataa akaendelea kufanya, unaweza kumwambia wewe kafiri.
Ama shakhsu almuayyan, ama mtu muayyan, mtu maalum, fa idha hasala minhu sarfu shay'in, itapopatikana kwake yeye kukisarifisha kitu chochote kile, min anwa'i alibada li ghairi llahi, katika namna za ibada akamfanyia si kuwa Allah, kaduai lamwati, kama kuwaomba maiti, walistighatha bihim, na kuwataka msaada wao, wa huwa jahilu, na yeye hajui, fa innahu yutawaqqaf fi takfirihi, panasimama kumkufurisha huyo, hata yubayana lahu, mpaka abainishiwe kwanza yeye, watuqamu alaihi alhujja, na asimamishiwe hoja, afahamishwe maana yake kwamba kwa hoja hizi hizi unalofanya hivi ni ukafiri, hairuhusiwi kufanya hivi. Wa hadha ahadu qawlaini min fi almas'ala, na hii ni moja ya kauli mbili katika masala. Wa dhakarahuma shaykhuna Abdullah ibn Aziz ibn Baz ibn Abdul Aziz ibn Baz, ametaja kauli hii shekhe wetu Sheikh Abdullah ibn Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah ta'ala fi jawabi suali fi baadhi ahli albid'ah, katika baadhi ya majawabu ya maswali yalitoka kwa watu wa bid'ah. Jaa fihi, ilikuja hivi. Inshallah DARSA yetu itaishia hapa, tutakuja kuendelea haya maneno kesho biidhnillah tabaraka taala, tutakuja kuangalia ili kujaje maswali inshallah taala, haya tutakuja kuyafanya kesho. Alyawm naktafi bihadha, leo tunatosheka na hapa biidhnillah tabaraka taala, lakini almuhimu muhimu muhimu watu hizi darasa kuzizingatia na kuzifuatilia kwa wale ambao wanafikishiwa.